بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu waumini, hakika kwa kauli sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna maneno sahihi, hakuna maneno yenye ladha matamu, hakuna maneno mazuri katika ulimwengu tuliokuwa nao isipokuwa ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni hii Qur'ani tukufu iliyo mbele yetu. Na hakuna mwongozo bora wa kuweza kuijua Qur'ani hii vipi tutekeleze kwa mujibu wa maelekezo na makatazo, ila ni mwongozo uliotoka kwa yule kiumbe aliyeteuliwa na Allah kama ni mtume wa mwisho, na yeye akashushiwa Qur'ani, na yeye ndiye mwenye authority ya kubainisha vipi tutumie Qur'ani hii. Bila shaka ni mwongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana hawakusanyiki wanadamu katika ardhi hii, sehemu miongoni mwa sehemu tukufu kama hii, wakiwa wana dhamira kujifunza kitabu kitukufu cha Allah, kama si kusoma yeye mwenyewe, lakini wamekaa wanasomeshana, basi hubarikiwa na Allah tabaraka wa taala kwa kuteremshiwa faida tatu. Katika hizo, utulivu wa kweli wanaupata, kwa maana uimara na umadhubuti katika imani yao kwa Allah tabaraka wa taala, na utulivu ambao ndio walioteremshiwa maswahaba na Allah akawapa ushindi. Hawakuweza kuyumba mbele ya maadui kadiri walivyokuwa maadui. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala alayhimus sakina. Allah akateremshia utulivu wa maswahaba, utulivu ambao uliwafanya wasiumbe na dunia hii, utulivu ambao uliwafanya kuwa imara mbele ya makafiri katika ardhi hii, utulivu ambao uliwafanya wasijaribu hata mara moja eti kushawishika kwa namna moja ama nyingine kwa vitu vya duniani wakaiacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Hata waliposogea kwa makafiri ambao wako imara kiasi gani kidunia na wana fedha kiasi gani, hawakuyumba, bali wao walishika msimamo ule ule. Allah aliwateremshia utulivu huu. Wa athabahum fathan qariba, na Allah si muda mrefu akawapa ushindi. Kwa na yule muumini anayekaa katika darasa kama hii, basi anateremkiwa, Allah anamteremshia utulivu. Lakini isitoshe Allah tabaraka wa taala atuletea hifadhi kubwa ya viumbe watukufu wasiohongeka, malaika wa Allah tabaraka wa taala, ambao kinyume chake kuna viumbe wanaitwa majini wakorofi, ambao hawa wanarubuniwa, wanadanganywa, wanahadaiwa. Lakini viumbe wa Allah malaika hawana sifa hiyo. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna, hawamwasi Allah kwa agizo waliopewa, bali wanatekeleza kama walivyoagizwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hufunikwa na huzungukwa na malaika katika eneo kama hili. Lakini faida nyingine, tunapata hidaya kubwa. Allah anatuongezea hidaya kwenye hidaya. Anayekaa hapa hata akitoka basi anajikuta ni mwingine kabisa, tofauti na alivyokuwa amekuja, kama kweli kaja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waghashiyatuhum rahma, funikwa na rehma ya Allah, kwa maana ya mwongozo na hidaya kutoka ya Allah. Fahari kubwa Mola mtukufu katika jilsa tukufu inda almalai alala, huko mbele ya malaika watukufu, basi wanatajwa wale waliokaa katika jilsa kama hii, wanatajwa na Allah. Tazama waja wangu fulani na fulani, hivi na hivi, unatajwa. Muislamu, faida kama hii huitaki, ikiwa sababu hatujui, hatutambui, basi maskini ya Mungu tumekuwa wazito, hatupendi wala hatuoni umuhimu wa kufanya mambo kama haya. Ya Rabbi, nas'aluka ya Allahu ya Karim an taj'alana mimman tanzilu alayhim sakina wa takhshahum rahma wa tahufuhum almalaika wa takhshahum rahma wa tadhkuruhum fi man indaka ya Rabbi. Allahumma amin amin amin. Tunaishi katika Suratul Baqara. Aya tuliokuwa nayo ni aya nambari 196, aya mwisho katika ukurasa wa 30. Lakini inshallah darasa hii tulianza wiki mbili nyuma, kwa kuwa tumesahau sahau kidogo, na kwa faida ya wengine ambao hawakuwepo, tutaianza tena hapo juu ili tuweze kuunganisha na aya ya leo kupata faida ya jumla kwa siku moja ya leo. Allah anasema waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min alqatl wala tuqatiluhum inda almasjidil harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Aya nyuma Allah tabaraka wa taala akituhimiza ya kwamba tupambane katika njia ya Allah tabaraka wa taala, kwani katika sisi viumbe wako wanadamu ambao wao wanapambana, lakini kwa upande wa jeshi la makafiri, yani wao wako dhidi ya Allah tabaraka wa taala. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun, ya Allah ndio aliyekuumbeni, katika nyinyi wako makafiri na wako waumini. Kwa hivyo makafiri nao wanapiga vita na wanajeshi lao likiongozwa na Iblis alayhi laanatullah, na wako waliomwamini Allah tabaraka wa taala ambao wanapambana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sasa tukaitwa waumini waqatilu, enyi waumini sasa pambaneni, kwa sababu wenzenu wanapambana na nyinyi pambaneni, pambaneni katika njia ya Allah tabaraka wa taala kwa wale ambao wanakupigeni vita nyinyi. Wala ta'tadu, lakini nyinyi msichupe mipaka kabisa. Wale wakipambana na nyinyi wanakuwa wanachupa mipaka zaidi. Kwanza wanazuia jambo la kheri ambao kwao ni maslahi, kwa sababu wewe unawazuia mambo ya shari wasiyafanye na wanataka lazima wafanye, basi wanakujongea bifu na chuki kubwa sana. Anapambana na wewe pale, lakini hata maeneo ambayo hampambani, basi yeye hakuachi, kisasi tu kwenda mbele. Muislamu usifanye hivyo, wewe usichupe mpaka pale anapokufesi kwa mapambano, mpambaneni, lakini ikiwa hakuna mapambano, basi usijenge chuki na yeye, wala usifanye jambo ambalo litakuwa kinyume na utaratibu na sheria. Wewe usichupe mpaka vile vile. Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, Allah tabaraka wa taala hakika hawapendi wanaochupa mipaka.
Usimuonee asiyehusika kwa sababu fulani anahusika na yeye kakufanyia jambo fulani, wewe usifanye hivyo. Lakini sisi bado tuna element za ukafiri, tuna tabia za kafiri kafiri, tuna chuki binafsi kama ilivyokuwa makafiri. Hata hakuna sababu yote, ndio tulivyo sasa. Utamchukia mtu hata sababu ya msingi haipo, kisa tu kwa sababu yuko na fulani, unajenga naye bifu kweli kweli, hamna mapenzi hata kidogo. Hatutakiwi Waislamu kuwa na mazingira kama hayo. Sasa kwa sababu Muislamu hapambani kwa sababu ya nafsi yake wala dunia, anapambana kwa lengo la kuihami dini ya Allah tabaraka wa taala na kutaka kalima ya Allah iwe juu, sheria ya Allah ndio ifanye kazi. Basi aya inayofuata Allah tabaraka wa taala anaeleza kwamba kuna maeneo ni mwiko kwa Muislamu kumpiga kafiri, usiandae vita katika maeneo hayo kadiri itakavyowezekana. Lakini sasa aya inayofuata anatupa mwongozo, iwapo wao watakuwazeni katika maeneo hayo tufanyeje vipi? Ndipo tunapata mwongozo katika aya zinazofuata, huku tukihimizwa kuendeleza mapambano, kuto kurudia nyuma, kwa sababu wao hawarudi nyuma. Akasema Allah, waqtuluhum, waueni hao, haitha qithumuhum, popote mtakapowakuta. Kwa maana ya kwamba wale ambao ni kafir harbi, anayekupigeni vita na ameandaa mapambano kwa ajili yako wewe, basi pambana naye katika popote na mazingira yote. Wa akhrijuhum, na muwatoweni, min haithu akhrajukum, kama walivyokutoweni. Waislamu walihama Maka, si kwamba labda waliambia tokeni, lakini vitimbi na mashaka walikuwa wakifanyiwa, manake anayekufukuza kwambii toka, yale mazingira anayekufanyia tu basi kwamba wazi kwamba hataki wewe, hakutaki kwa sababu unamletea mambo ambayo hapendi. Wal fitnatu ashaddu min alqatl, na fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Wal fitnatu ashaddu min alqatl, na fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Na tukasema kwamba wao makafiri walipofika wakati wakawa wanapigwa wanauliwa, wakawa wanaanza sasa kulalamika. Akamwambia basi aya zikawajibu wal fitnatu, sio kuchonganisha ambayo tumefahamu sasa Kiswahili, si kwa maana hiyo. Yale mateso na idhilali ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanyia hawa yamepita zaidi mpaka kuliko kuua. Maana Waislamu mmekwenda nyinyi kwa maana mmepigana mmekufa basi, lakini nyinyi mmewatesa, mmewazuia katika dini yao, mmewapa idhilali kubwa sana, mmewanyanyasa sana. Sasa yale mambo mliyofanyia yale yamekwenda zaidi kuliko kuua. Huyu amekuwa kwa sababu mchokoza na akakupiga kwa sababu ulikuwa una umwateki na amejizuia akakuua. Lakini nyinyi mmewafanyia idhilali kubwa kwa muda mrefu, mnawanyanyasa, mnawatesa, yale yamekwenda zaidi kuliko kuua. Bali katika tafsiri wal fitnatu ashaddu min alqatl, mtu kumtoa kwenye imani yake ni kubaya zaidi kuliko kuua. Bora afe, bora umuue kuliko kumtoa kwenye imani yake. Wala tuqatiluhum, wala msiwapige vita hao, inda almasjid alharami, mbele ya msikiti mtukufu au kwenye masjid alharam. Masjid alharam kilele chake ni ile Alkaaba, lakini kuna maeneo yote ni haram. Maeneo hayo msiwapige vita hao, hata yuqatilukum fi, mpaka wao waanze kupigeni vita nyinyi katika maeneo hayo. Fa in qatalukum, ikiwa atakupigeni wao sa vita katika maeneo hayo, faqtuluhum, basi nanyi wapigeni. Kadhalika kufanya hivyo, jazaul kafirina, ndiyo malipo kwa hao makafiri. Anasema katika tafsiri yetu, kitabu chetu Al-Muntakhab fi tafsir al-Mukhtasar fi tafsir al-Quran, waqtuluhum haythu laqitumuhum, wapigeni waueni popote mwenye mnapowakuta. Wa akhrijuhum min al-makan alladhi akhrajukum minhu, na watoeni katika sehemu ambayo wao wamekutoeni nyinyi katika sehemu hiyo. Wa huwa Maka, na hii ni eneo tukufu la Maka. Wal fitnatul hasila, na ile fitna inayopatikana bisaddi almu'min an dini, fitna yenyewe ni hii, kwa kumzuia muumini kwenye dini yake, wa rujuihi ila alkufri, na kumrejesha kwenye ukafiri. Adhamu min alqatli, jambo hilo ni kubwa zaidi kuliko kuua, hilo ni baya zaidi, bora kufa. Nyinyi mmekufa, lakini nyinyi hawa mmewazuia kwenye dini yao kwa kuwatesa na kuwadhalilisha ili warejee kwenye ukafiri, na mmeyafanya hayo kwa muda, basi hilo ni baya zaidi.
Kuliko nyinyi ambao mmekwenda mara moja mkapiga na mkafa, kwa sababu mmewachokoza, mmetaka vita wao, mmepiga na mmekufa, lakini nyinyi mmeendelea kuwanyanyasa bila sababu yote ya msingi. Wala tabdauhum biqitali inda masjidil haram, ni Waislamu msianze kuwapiga hao makafiri kwenye msikiti mtukufu, kwenye eneo tukufu, ta'dhiman lahu, kwa ajili ya kutukuza msikiti wao eneo hilo, ta'dhiman lahu, kwa ajili ya kutukuza haram, Masjid al-Haram katika Maka tukufu. Hatta yabdaukum bilqitali fihi, mpaka wao waanze kupigana nyinyi katika eneo hilo. Fa in badau bilqitali, ikiwa wataanza kupigana vita nyinyi fil masjid al-harami, katika msikiti mtukufu, faqtuluhum, basi nanyi wapigeni, wapigeni. Wa mithlu hadha aljaza, na mfano wa malipo kama haya. Wa huwa qatluhum, naye ni kuwa wao, idha atadu, wanapochupa mpaka, fil masjid al-haram, katika msikiti mtukufu, yakunu jazaul kafirina, ndiyo hayo yanakuwa ni malipo kwa hao makafiri. Fa in intahau, fa in intahau. Sasa unaona, sasa Uislamu ni uadilifu mkubwa sana. Fa in intahau, iwapo watakoma, hawatokupigeni tena, bas fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah aka Allah ni mwingi sana wa kusamehe na ni mpole sana. Esh, wakikoma nyi msifanye mapigano, msiwapige. Iwapo watakoma na kukupigeni nyinyi na vitimbi vyao vya kuzuia watu kwenye imani na kuwatesa, wakiacha hayo mambo, basi na nyinyi acheni. Wala ta'tadu, nyinyi msipe mpaka na mka basi kando visasi mnaendeleza eti kwa kuwa hajaamini. Ikiwa hajaamini usimjengee bifu na chuki. Ameendelea kufanya yale ambayo hayafai, sheria inaruhusu kupambana, lakini kama ameacha akabakia na ukafiri wake, hataki, lakini hakuzui wewe wala hakupigi vita wewe, bas fa in intahau, basi acheni. Fa inna Allaha ghafurur rahim, wanaki Allah ni mwingi sana wa kusamehe na ni mpole sana. Asa huyo bwana akaja kwa Allah akarudi, Allah atamsamehe na ni mpole sana kwa viumbe. Fa in intahau an qitalikum wa kufrihim, ikiwa watakoma kukupigeni vita nyinyi na wakufurihim, na ukafiri wao, fantahu anhum, na nyinyi acheni basi, komeni na nyinyi, manake na nyinyi msiendeleze, sio tuna chuki moja kwa moja kisa wakati tunapambana alinipiga sehemu akaniumiza, mimi sikubali. Muislamu hana sifa hiyo. Kama wewe ulifanya kwa ajili ya Allah, hata kama alikujeruhi, iwe kwa neno au vyote kama, ulifanya kwa ajili ya Allah bana, malipo unaye makubwa sana. Stahimili, samehe, subiri, hakuna haja ya kisasi. Leo sisi Waislamu ikitokezea mmejibishana na mwenzio, ima katika membari au kawaida, mkabishana kwa tofauti ya maono yenu katika baadhi ya mambo, basi ile bifu inakuwa ni kubwa kweli kweli. Yaani popote mnakutana hamkai sawa, ukimwona unapita upande mwingine, hata salama mpeani. Ah, wewe Muislamu kweli? Unafahamu dini kweli? Upo kwa ajili ya Allah? Haya tumefikia Uislamu, na sivyo inavyotakiwa iwe katika mazingira kama hayo. Komeni, inna Allaha ghafuru liman taba, Allah ni mwingi wa kusamehe kwa atakayetubia. Fala yuakhidhuhum bidhunubihim asabika, Allah wala hatawapatiliza kwa dhambi zao ambazo wamezifanya huko nyuma huko. Rahimun bihim, yani mpole sana kwa wao. La yuajiluhum biluquba, rahim bihim, yani mpole sana kwa wao. La yuajiluhum biluquba, hafanyi haraka kuadhibu, taratibu bas. Ash-shahrul haram waqatiluhum, na pambane nao hao, hatta la takuna fitnatun, mpaka kusiwe tena na fitna, yani kusiwe na kizuizi chochote, kusiwe na pingamizi lolote, kusiwe na mateso, kusiwe na maonevu. Wayakuna dinu lillah, Na iwe dini yote kwa ajili ya Allah. Wayakunu dinu lillah, na iwe dini kwa ajili ya Allah, yani iwe mfumo unakwenda katika maisha ya damu iwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, si kwa sababu ya nafsi ya mtu. Waqatiluhum, na pambane nao hao, hatta la takuna fitna, mpaka kusiwepo tena na fitna. Fitna ya hapa si kuchonganisha, hii ni sehemu ndogo kabisa. Yale mateso, manyanyaso, maonevu yasiwepo, dhulma isiwepo. Wayakuna adinu lillah, na iwe dini kwa maana mfumo wa maisha uwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Dunia imeumbwa kwa malengo hayo. Kinyume chake manake idhilali, uonevu, unyonge, mateso yatakuwepo tu. Fa in intahau, na iwapo watakoma hao makafiri wakaacha, fala udwana illa ala dhalimina, basi kusiendelee kuwepo tena uadui na uhasama na chuki, illa ala dhalimina, isipokuwa kwa wale ambao bado wanaendelea kufanya mambo ya dhulma katika ulimwengu huu. Anasema katika tafsiri yetu, waqatilu alkufara, pambaneni na makafiri, hata la yakuna minhum shirku, mpaka kusiwe na shiriki kwa upande wa wao, wala saddun linnas an sabilillahi, kama asiache asisilimu kama Muislamu yeye, basi azuie ile nguvu yake ya uonevu ya kuzuia watu na wasiamini katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Hata la yakuna minhum shirkun, mpaka kusiwe katika wao shiriki, wala saddun linnas an sabilillahi, wala kuzuia watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wala kufuru wala ukafiri. Wa yakunu dinu adhahiru dinullah, iwe dini ya kushinda, yani mfumo utakao wenye kushinda uwe ni mfumo wa dini ya Allah tabaraka wa taala. Hata yudhhirahu Allah, mpaka mfumo wa wenye nguvu uwe ni wa dini ya Allah au mfumo wa Allah tabaraka wa taala. Fa in intahau an kufrihim, watakapokoma na ukafiri wao, wasaddihim an sabilillahi, na wakaacha kuzuia watu katika njia ya Allah tabaraka wa taala, fatruku qitalahum, acheni kupambana nao, msipigane nao, mwache. Fa innahu la udwana illa ala dhalimina, kwani ukweli ulivyo hakuna uadui hasa isipokuwa kwa wale madhalimu, bilkufri, kwa sababu ya ukafiri wao, wasaddi an sabilillahi, na tendo la kuwazuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Napo uelewe Muislamu, malengo ya vita katika Uislamu si kwa sababu nyingine kwamba Uislamu unapenda vita. Ni kuondoa dhulma na uonevu, kuzuia kipingamizi kinachozuia watu wasiamini. Yawezekana mimi na wewe hujafanyiwa, hujaja kupigwa, hujafanya nini, lakini sasa kuna watu wanasilimu, wanazuiwa wasilimu, wananyanyaswa. Basi kama mfumo Uislamu na nguvu na viongozi wake, basi wataandaa vita kuzuia ile hali. Tanasiwa hawataki, basi vita zisimame, lakini waache ile dhulma wanayofanya, kwa sababu lengo watu wamwamini Allah. Sasa watu wanazuia walimwengu wasipate dini ambayo ndio amani yao ya duniani na akhera. Sasa lazima huyo mzuie anafanya dhulma kuonea watu, anawazuia watu haki ya msingi katika maisha yao. Kwa hiyo lazima utetewe hali hii kama tunavyotakwa na dini, na ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba watukufu. Akasema katika inayofuata, ash-shahrul haram bish-shahril haram, mwezi mtukufu ni mbadala wa mwezi mtukufu. Waislamu walizuiwa kwenda kufanya ibada ya umra mwaka wa 7. Kwa hivyo walivyozuiwa pakapatikana suluhu ile ya Hudaybiyah, na wakatakiwa sasa warejee tena kufanya ibada ya hija katika mwaka unaofuata. Kwa hivyo ikiwa mwezi ule ambao nyinyi mlizuiwa ulikuwa ni mwezi wa Dhulqaada, basi ndo mwezi huo huo tena mwakani mfanyeni ibada yenu ya umra katika mwezi huo. Tokeni hapo mlipo katika mwezi wa Dhulqaada, nendeni. Ndio kasema shahrul haram shahrul haram, mwezi mtukufu kwa mwezi mtukufu. Mlizuiliwa mwaka huo kufanya ibada ya hija ya umra, ilikuwa mwezi wa Dhulqaada, basi tena mwezi huo huo mwende mkafanya ibada yenu tukufu ya umra. Wal hurumatu qisas, Na yote matukufu ni kisasi, hurumatu kisas. Yani inapotokezea mfano wewe upo katika ibada ya hija lakini haujafika eneo la haram, lakini umevaa ihram kwa ajili ya ibada tukufu, tayari hiyo ni miongoni mwa mambo yalikuwa matukufu, moja hilo. Lakini ule muda ambao unakwenda, mfano mwezi wa Dhulqaada ni mwezi wa ibada huo, kwa hiyo tayari ule muda ni katika mambo matukufu. Lakini pia eneo unalokwenda haram wenyewe ni eneo tukufu. Mambo hayo yote hayo ni walhurumatu qisas, mambo hayo yaliyoheshimiwa na Allah, yalipewa utukufu, basi ni kisasi. Kwa maana mtu akikupiga wewe umevaa ihram, hauna ruhusa ya wewe kumwaza mtu umevaa ihram, lakini akikuanza basi kisasi, na wewe utapigana naye. La amekuanza katika miezi mitukufu ambayo haifai, basi kwa kuwa amekuanza hutomwacha, jihami. Na ikiwa amekuanza katika eneo tukufu la haram, pia hutomwacha na ujihami. Ndio maana walhurumatu qisas, na katika mambo matukufu yote basi ni qisas. Faman i'tada alaykum, yeyote atakayechupa kwa nyinyi, fa'tadu alayhi, na nyinyi lipizeni vile vile, bimithli ma atada alaykum, kwa namna ile ambayo ikakufanyeni. Ona sasa Uislamu unapohimiza usifanye ziada, usiende zaidi ya hapo, usipindukie mpaka. Uislamu ikiwa mambo haya anaambiwa sisi tusifanye hivyo kwa namna walivyo makafiri wanafanya hivyo, sisi tusiende kama wao, bali twende kwa utaratibu ule ambao sheria imeweka, usikiuke mpaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati jamani, Muislamu una nafsi, una nafsi yako, una chuki, una ghadhabu. Zuia ghadhabu, fanya kama unavyotakiwa kufanya, usipitukie mpaka kwa adui yule, kwa namna utakavyomfanyia. Hakuna visasi. Ndio maana mambo manne mtu akiwa nayo anakuwa ni mnafiki khalis. Katika hilo, wa idha khasama fajara, akigombana basi anafanya fujo, anafanya maovu, anafanya uovu kwenye mzozo uliojitokeza. Kwa maana hiyo, ikiwa sisi tunaambiwa hivyo Waislamu tusifanye dhidi ya kafiri, naambie sisi kwa sisi inakuwaje sasa? Min babi aula. Lakini tunaona leo mtu pengine amekosea kwa bahati mbaya, hakuwa na dhamira ya kufanya hivyo, lakini kakosea kwa usulubu wake aliotumia, lakini alikuwa na dhamira nzuri. Wewe utakayosikia huko, baada ya maneno yale kuyasikia, wewe utafanya kufuru zaidi. Sasa utamfanyia radi na zaidi ya radi, kama tunavyoona hivi sasa. Sasa inakuwaje? Wewe kama kitu unawekeweka sawa, kimekosewa, basi kizungumze katika misingi ya uadilifu ya sheria, kizungumze kinasemekana hivi, kasema hivi, lakini ukitazama ushahidi, Qur'an inasema hivi, mtu anasema hivi, kwa hiyo inaonekana hivi ndio sahihi zaidi. Sasa kwa nini tena ukaanza matusi dhidi yake, kumuumbua, kumnyanyapaa na kumtajia kashfa zake ambazo hazikustahiki kwa wakati ule kuzisema pale? Na kama kuna kuzisema, si kuzisema, nenda mwendee, mwambie hili si sahihi, usilifanye mnasihi, sio kwa njia ile ya pale. Ukaisema pale katika kada mnasi, tena kwenye membari ambayo alikuwa akiifanya membari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unafanya mambo hayo, inakuwaje? Umechupa mpaka, Sheikh. Nakumbuka kwamba inna Allaha la yuhibbul mu'tadina, Allah hawapendi wanaochupa mpaka. Ina maana ikiwa Allah hatupendi, hatuna mafanikio. Hakuna mafanikio zaidi ya hasara tu katika ummati Muhammad sallama. Kwa hiyo nenda vile vile na ishie pale, usijenge mazingira mengine ikiwa hakuna haja hiyo wewe kujenga bifu na chuki. Ni vigumu sana kweli kweli. Hasa mtu ambaye kwaruzana kidogo kwa maneno katika rai, afu mkakutana pahala pengine mkashangamkiana au mkasalimiana, ngumu sana kwa Uislamu wa leo, ngumu kweli kweli. Yaani bifu bifu kwenda mbele, chuki chuki. Na kama ana kitu cha kufanya wewe akurembelee, basi anaweza kufanya hivyo. Kwa namna tulivyo Waislamu leo ni hatari, haifai, tusifanye hivyo.
Faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma tada alaykum, atakayechupa kwa nyinyi basi na nyinyi fanyeni au lipizeni. Itada ya pili sio kama ya wale, we lipiza tena bimithli ma tada alaykum, kwa namna ile ile ambayo amekuchupeni mpaka yo jamaa au watu. Wattaqullaha, zama sa Allah anasema muogopeni Allah, wa'lamu, natabweni anna Allaha ma'al muttaqina, Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Wepi? Wanaozuia nafsi zao wakati wa ghadhabu, wanaojitahidi kufanya kheri kadiri inavyowezekana, wakawa na subira kweli kweli kuacha ambayo hayatakiwi. Haulai humul muttaqun. Kwa Allah anakuwa nao. Hii maiyatullah utaipataje? Kwa misingi kuwa karibu na Allah. Kinyume chake maana yake tutakuwa hatuna maiyatullah. Ili tuna maiyatullah tukubali hili, na njia iliyopelekea Mtume salama kuaminiwa kweli kweli, japo chuki ilikuwa ni kubwa sana, yeye kadiri alivyokuwa akifanya chuki yalijenga mapenzi ya kidawa, huruma ya kidawa. Anamfanya hivi, yeye anakwenda kinyume chake. Tazameni yule jamaa ambaye Mtume anatoka katika vita vya Tabuk, tena kipindi kizito, dhiki kubwa, ukame mkubwa, wametoka pale kwa hima kwenda kupambana na jamaa huko Sham, maana ya Rumi kuja Sham. Lakini bahati nzuri kwenda kule jamaa aliposikia Waislamu wamekuja, maana alijua jamaa wale wana dhiki kule, tutaweza tu twende. Lakini kumbe wale jamaa wana Allah tabaraka wa taala, wakatoka hivyo hivyo kwa kuchangishana. Katika aliyetoa mali siku kuna kama Uthman ibn Affan. Watu wakaenda kule, kwenda kule makafiri wakakimbia, vita haikupigana. Kwa Waislamu walivyoona hali watu wamekwenda mbio, basi wakawa wanarudi zao. Kurudi wakakaa katika sehemu kujificha, kupumzika. Sasa wale kule makafiri kumbe bado wanafuatilia msafara wa Waislamu. Shushushu wao katika waliotumwa amekuta wamelala. Sasa anamtafuta Muhammad sema yuko wapi? Kamwona yule kasogea pale, kaenda pale, mtume kalala, katia upanga kwenye mti akauning'iniza, kaenda taratibu kauchukua upanga ili amuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile anachukua upanga tu, Mtume sama akaamka usingizini. Kuamka usingizini, yule kafiri anambia, man yamnauka minni, man yamnauka minni, nani atakuzuia wewe na hii silaha hii upanga? Kafiri anaamini upanga ndio kila kitu. Muislamu anaamini hapana, upanga sio kila kitu. Allah. Hivi ndivyo alivyo. Usiamini lakini ndio kweli. Na ukitaka kujua Muislamu wa kweli, muangalie inda zahma, kwenye zahma na kuwaje kweli naye Allah huyo au ana kingine sio kwa Allah. Kile ambacho unacho ndio utakisema pale. Kama ni mzimu, kama ni fulani, utamtaja pale sasa. Man yamnauka minni, akasema Allah mara tatu, akasema mtume. Man yamnauka minni Allah thalatha marati Allah. Kafiri yule bwana, hofu ya neno la Allah kwenye moyo wenye ucha Mungu, anatoka Allah, basi ilimtisha akashtuka, akatetemeka kwenye moyo, hofu ikawa kwenye moyo, mkono hauwezi tena. Kiungo vyote vina unguvu, vina uimara kwa sababu ya uimara wa moyo. Kwa ule panga ukadondoka chini, pa kwenda chini, mtume akaokota upanga ule. Sasa kwa kuwa yeye anapambana kwa ajili ya Allah, si kwa sababu ya nafsi yake kama alivyokuwa yule bwana. Akamwambia man yamnauka mimi, haya naambia wewe nani atakuza upanga huu? Yule bwana domo kautoa tu, kuna kun khaira akhidhin, thamani bwana, usiwe kama mimi, kuwa mwema kwenye upanga huo, au mwema yani usindhuru bwana, niachie. Mtume Muhammad sallama kama alikuwa kweli anapambana kwa sababu ya nafsi yake, ni fursa ile. Sio kila fursa Uislamu itumie, angalie fursa namna kuitumia. Kwa sababu nishapata nafasi hapa hapa, amue. Hakumuua bwana, hakumpiga upanga, na ameenda kwa dhamira yeye kumpiga upanga. Yaki yeye ametazama tu mazingira. Sasa huyu mtu hivi alivyo, mimi kazi yangu mtu huku aje kwenye imani, ngoja tufanye kazi nyingine ya dawa. Akamwambia sawa, unaamini kwamba Allah ni mmoja hana mshirika? Unaamini kwamba ni mtume, mimi ni mtume wa Allah? Bwana akasema la, hapana, lakini nakuahidi kuanzia hivi sasa sitokupiga vita wewe na wala sitoshirikiana na kupiga vita wewe, hilo nakuahidi. Yule bwana akatoka pale, mtume akamwambia fakhala sabilahu, hakumpiga bwana, kamwachia. Hakuwa kwa ajili ya nafsi yake, alikuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na ameshafanya kitu kashakiona kwa bwana, hajaamini lakini ashaathirika.
Kwa tukio lile peke yake limemjenga kwenye imani. Kwenye imani kashasaujika. Namsubiri tu muda si mrefu aingie kwenye imani. Basi. Kwa nini muue? Lakini wewe hapana, utasema namuulia mbali. Hapana. Haupo kwa ajili ya nani? Upo kwa ajili ya Allah. Yule bwana aliporudi kwao, anakwenda kwa watu wake, anasema jamani, jiitukum min indi khairi nas, natoka kwa mtu aliyekuwa bora kuliko watu wote. Yani anatoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameshaamini yule bwana. Taibu, jamaa akaamini, lakini kilichomfanya pale asitamke moja kwa moja kuonekana nimesilimu kwa sababu ya kuogopa upanga. Mimi nimesilimu kwa kujua haki. Kasilimu yeye na familia yake yote kasilimu huyo bwana. Tazameni kazi ya dawa ilivyo. Nataka subira bwana. Fanya kwa ajili ya Allah kweli kweli, si nafsi yako. Epuka ghadhabu na hasira. Ukiziweka hizi mbele, dawa itatushinda Uislamu. Itatushinda kabisa. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Anasema ash-shahru al-haram alladhi makkanakum Allahu fi min dukhul al-haram min dukhul al-haram wa da'u al-umra sana sab'i huwa iwadun an shahr al-haram alladhi saddakum fi al-mushrikuna. Mwezi mtukufu ambao ule ambao Allah alikuwezesha nyinyi kuweza kuingia katika haram kutoa ibada tukufu ya umra mwaka wa 7, ndio badala yake na mwezi mtukufu ule ule ambao walikuzuia hao makafiri kuingia kufanya ibada kuingia kufanya ibada katika haram sana sita, yani mwaka wa 6 ndio waliozuia, kwa mwaka wa 7 ndio wakaenda. Kwa mwezi ule ule ndio mwezi ambao Allah amekupenda taufiki. Wal hurumat, na mambo matukufu, ka hurmati albaladi alharam, kama vile utukufu wa mji mtukufu wa Maka, wa shahr alharam, na mwezi mtukufu, wal ihram, na hiyo ihram yenyewe uliokuwa na wewe, yajizi fi alqisas min almu'tadina, ndani yake kinapita kisasi kwa watu wenye kuchupa mipaka. Faman itada alaikum fiha, yeyote atakayechupa mpaka kwa nyinyi katika maeneo hayo, faamiluhu bimithli fi'li, mtendeni yeye kwa kifano kitendo hicho hicho. Wa tatajawazu hadda almumathala, wala msikiuke mpaka wa kunamna ya kumtendea yani msikiuke mpaka wa kila ambacho amekufanyeni wao. Inna Allaha la yuhibbu almutajawizina lihududihi, Allah hawapendi wanaokiuka mipaka yake. Wa khafu Allah fi tajawuzi ma adhna lakum fi, na muogopeni Allah tabaraka wa taala kwa kukengeuka yale ambayo amekupeni ruhusa ndani yake. Waalamu, na tambueni, anna Allaha ma'al muttaqin, tambueni ya kwamba Allah yuko pamoja na wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anna Allaha ma'al muttaqina law bitawfiki wa ta'idi, Allah yuko pamoja na wacha Mungu kwa kuwapa taufiki na nguvu. Taufiki ya jambo kulifikia, lakini na nguvu ya ushindi. Allah ndiyo anayetoa vitu hivyo, hakuna mwingine yote.
Taib, anasema Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata, wa anfiqu fi sabilillahi, na toeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toeni kwa ajili ya njia ya Allah. Kutoa ni miongoni mwa sababu za ushindi, kwani makafiri wanatoa sana, ndio maana wanafikia pale walipofikia. Kwa ikiwa ni miongoni, basi nanyi toeni. Toa mali, toa wakati wako, toa elimu yako, toa nguvu yako, yani toeni katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Wenzenu wanatoa hayo, na ndio maana wanakwenda wanatoa mali kweli kweli, nanyi toeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiangamize kwa mikono yenu, wala msijitie kwa mikono yenu kwenye maangamivu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Ba hapo kwa maana isti'ana, kwa maana mikono ndiyo nyenzo inatumika nyinyi kujiangamiza kwa kuzuia kutoa, nasababisha hilaki yenu nyinyi na nafsi na jamii yenu na Uislamu kwa ujumla nyinyi, kwa sababu mnashindwa kutoa. Lakini pia wala tulqu biaidikum ila tahluka, hiyo ba wanaita ni ba zaida, na aidi imetumika kwa kibalagha, kwa maana kimetaja kitu lakini nakusudia mtu yote kwa ujumla, kwa maana ya kwamba msijiangamize nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu, msijitie kwenye maangamivu nyinyi wenyewe. Imetaja mikono kwa sababu mara nyingi mikono inakuwa ndio sosi, na ba hapo ni zaida tu, kwa inakuja kwa maana tafsiri hiyo. Zote zina malengo mamoja, kwamba wewe usijiangamize kwa kutumia mikono yako, au wewe mwenyewe binafsi usijiangamize. Hasa kwa mujibu wa mtiririko wa aya, kitendo cha kubakia tu bila kufanya jitihada, ina maana mnasababisha madhara katika nafsi zenu, mbele ya Mola wenu, na madhara katika jamii zenu, mnasababisha hayo. Kwa hiyo mtateketea nyote, na inakuwa ni sehemu ya adhabu, bado adhabu nyingine ya kusubirini huko. Kwa hiyo msifanye hivyo. Na wengine wakaenda zaidi, naam, na inaingia kwa sababu ni kuronda maelekezo, mtu kuanza kutumia vitu ambavyo havifai vinavyoleta madhara katika mwili wako haifai, aya inatumika ni sahihi. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka wa ahsinu, na fanyeni vyema, fanyeni wema kwenye kila kitu, kwenye biashara, kwenye nafasi za uongozi, yani kila pahala. Wa ahsinu, fanyeni vyema, fanyeni vizuri, fanyeni inavyotakiwa, msidhulumiane, msibiane, msinyanyasane, msitesane. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, kwani Allah tabaraka wa taala anawapenda sana wale wafanyao ihsani. Kila ukiwa na daraja hii, basi Allah wewe anakupenda zaidi. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wa hum muhsinun, Allah yuko pamoja na wacha Mungu na ambao muhsinun. Ihsan daraja kubwa sana. Yani wewe unaacha kitu kwa ajili ya Allah, hakuna mwingine yote pale utakafanya, lakini kwa sababu unamwogopa Allah unakiacha. Basi hata mdudu chungu humtesi, kwa sababu huyu atanishtaki wapi? Lakini unamwogopa Allah, unakuwa mwadilifu. Ihsani kubwa sana hiyo. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Daraja hii ni kubwa sana, na Allah anaipenda watu wawe na mazingira kama hayo. Anasema wa anfiqu almala fi ta'ati llahi min aljihadi wa ghairi, tueni mali katika kumtii Allah katika jihadi na mfano wake. Wala tulqu bi anfusikum ila halaki, wala nafsi zenu msizitie katika maangamivu. Bi an tatruku aljihada, kwa kuacha jihadi, walbadhla fi sabili, na kutoa katika njia yake Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio iliyokusudiwa zaidi hapa. Msiache, msijiangamize nafsi zenu kwa kuacha jihadi, kwa sababu kitendo cha kuacha jihadi tu, mapambano, kushughulika dini yenu, mshaangamia zamani zamani, na tumeangamia kweli. Ya Rabbi, naomba Allah tunusuru mazingira tuliokuwa nayo hatari.
Au bi an tulqu bi anfusikum fima yakunu sababan lilihlakikum, au nafsi zenu kuzitia kwenye mambo ambayo inakuwa ndo sababu ya nyinyi kuangamia. Msifanye hivyo. Kitu ambacho unajua hichi sicho ukakitumia kikaleta madhara, usifanye hivyo. Wa ahsinu fi ibadatikum, fanyeni vizuri kumwabudia Allah. Ukiabudu abudu vizuri inavyotakiwa, usisukume sukume tu bana, kuwa mtulivu. Wa muamalatikum, na namna kutendana wenzako, muamala wenu fanyeni hivyo. Wa akhlaqikum, na kuweni wazuri katika tabia zenu. Aya zinafunga hizo. Inna Allah yuhibbu almuhsinina, Allah anapenda kufanya ihsani fi kulli shu'unihim, katika mambo yote. Katika fayadhum lahum athawab, kwa wao wanakuwa na malipo makubwa sana. Au fayuadhim lahum athawaba, anafanya malipo yao kuwa ni makubwa sana. Wayafiquhum lirashadi, na anawapa taufiki kwenye uongofu. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah, na timizeni, tekelezeni kwa ukamilifu ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa atimmu alhajja wal umrata lillah, na tekelezeni kwa ukamilifu inavyotakiwa ibada ya hija na umra kwa ajili ya Allah. Wako watu, ya Rabbi tunusuru, anahiji ili aitwe haji, anahiji ili jamii mtambue kwamba yeye ni ndiye aaminiwe katika mambo yake, lakini si kwa ajili ya Mungu. Na ukitaka kujua kwa ajili ya Mungu, akishamaliza ibada ya hija unamuonaje? Nini malengo ya hija? Akirudi habadiliki, yuko vile vile, lakini amehiji huyo. Kwa hiyo Allah anasema wa atimul hajja wal umrata lillah, tekelezeni ibada ya hija na umra kwa ukamilifu kwa ajili ya Allah. Ibada ya hija ikubadilishe, ikutoe ulikokuwa kwenda sehemu nyingine, ikutoe katika mazingira ambayo haukuwa nayo kwenda kwenye mazingira yalikuwa sahihi ya imani, lakini unakwenda hija ukirudia ndo vile vile maradufu zaidi. Hatukufanya ibada hija kwa ajili ya Allah, tulifanya kwa sababu hii na hii na hii na hii. Hilo ni kosa. Tunahimizwa hapa amri wa atimul hajja wal umra wal umrata lillah. Fa in uhsirtum, iwapo mtazuiliwa, mlikwenda kufanya ibada tukufu ya hija au umra mkazuiliwa msiende, kama ilivyotokezea Waislamu mwaka wa 6 wamekwenda kufanya ibada ya umra wakazuiliwa wasiende, basi famastaisara min alhadi, kilichopesika katika kichinjwa kitoeni. Waislamu walazimika kuchinja ili wahalalike ile ambayo ilikuwa ni haramu na hiramu yao wabadilike, inabidi wachinje wakarudi zao. Kwa na wewe ikiwa umezuiliwa, ulikuwa na ibada tukufu ya hija umra ukazuiliwa, basi utarudi, lakini chinja. Wala tahliku ruusakum, wala msinyoe vichwa vyenu, hata yablugha alhadiyu mahilla, mpaka kile kichinjwa kifike katika sehemu yake. Kwa yule ambaye amefika ibada tukufu ya hija, basi asinyoe nywele mpaka mchinjwa ule ameshafika pahala ameshachinjwa, ndipo unaweza kukata nywele zako. Faman kana minkum maridan, ama yeyote katika nyinyi atakayekuwa mgonjwa, au bihi adha min ra'sihi, au bwana ana adha, ana maadha, yani maridha ni mgonjwa hawezi kukaa na nywele, au adha uchafu, maudhi, chawa mfano wake, zinamletea matatizo kwa sababu ya nywele zilizokuwepo kichwani, ikamlazimu kunyoa nywele zile. Na yule mgonjwa lazima nywele atoe afanywe matibabu kutokana na hali iliyomkuta, atoe nywele afanywe matibabu. Au adha chawa anamshambulie, lazima atoe nywele ili chawa asimshambulie, akakata nywele zake. Fafidiyatun min siyamin, basi itamlazimu kutoa fidia ya funga, au sadaqatin, au sadaka kuwalisha maskini, au nuski, au kufanya ibada ya kuchinja mnyama mbuzi. Fa idha amintum, iwapo nyinyi mtakuwa na amani sasa, hamkuzuia, mna amani. Faman tamatta'a bil umrati ila alhaji, yule atakayefanya ibada ya tamattu'i katika hija, kwenda kwenye hija, yani ameanza na umra kisha baadaye ataanza atahiji, yani baada ya umra alistarehe kidogo, alipumzika, ile miko ya hija ya ihramu akaiondosha, huyu anafanya kufanya tamatu. Ndio maana Waislamu maswahaba walivyotoka kwa ajili ya lengo la kufanya ibada tukufu ya hija, wakaingia pale mwezi 4 takriban eneo la Maka, wakitoka Madina.
Sasa ili waendelee na hija, na maana yake mpaka mwezi 8. Kwa kutoka mwezi 4 mpaka mwezi 8 pale siku 4 zile wakabakia ile miko ihramu na hamna kukata kucha, hamna kufanya yote, yani ile mambo ambayo yamehamishwa asiyafanye kwa muda wa siku 4 hizo zikawa ni nyingi sana. Kwa hiyo wakaruhusiwa pale pale, ile ibada yenu nuieni sasa ni umra kwanza, mkafanya umra pale moja kwa moja, ilibadilisha ile nia yako ya hija ifanye umra kwanza, alafu mwende mkafanya ibada ya umra ambayo ni masaa mawili ushamaliza, basi utakuwa ni halali ile mikono tutaifanya. Kwa hiyo ndio wakabadilisha pale nia ikawa ni umra, wakaenda tawafu na sa'i Safa na Marwa, wakanyoa, bas tahalul ndogo ishapita hiyo. Kwa hiyo ikabidi nguo zao zakazibadilisha, wakakata kucha, wenye wake zao wakaingia na wakaenda na wake zao, ruhusa. Kwa hiyo sasa, faman tamatta bil umrati ila alhajj, yule ambaye atakayefanya tamata akapumzike kidogo kwa kufanya umra kwanza, ila alhajj, kwenda kwenye hija, famastaisara min alhadi, basi atoe kile ambacho kimepumzika katika kichinjwa. Faman lam yajid, sasa ambaye amekosa hakupata hicho kichinjwa, fasiyamu thalathati ayyam, itamlazimu afunge kwa muda wa siku 3, fil haji, akiwa katika ibada tukufu ya hija, wa sab'atin idha rajatum, na siku 7 atakaporejea nyumbani kwake. Tilka asharatun kamila, hizo zitakuwa ni siku 10 kamili. Dhalika, atafanya hayo, liman lam yakun ahlu hadir masjidil harami, yule ambaye familia yake haipo katika, yani si mkazi wa pale Maka, yuko nje, ni msafiri huyu. Wattaqullaha, na mwogopeni Allah tabaraka wa taala. Waalamu, tambueni anna Allaha shadidul iqabi, kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Anasema waaddul hajja, tekelezeni ibada ya hija, wal umrata tamain, na ibada tukufu ya umra kwa ukamilifu, alikuwa zimetimia hizo. Mubtaghina wajha Allahi taala, mkitafuta radhi za Allah katika jambo hilo. Fa idha muni'tum min itimamiha, iwapo nyinyi mtazuiliwa na kutotimiza ibada hizo, bimaradhin, kwa sababu ya maradhi, au biaduwin, au kwa sababu ya adui kakuzuieni, au nahwi dhalika, au mfano wa hilo, fa alaykum dhabhu, basi ni wajibu wenu kuchinja ma tayassara min alhadi, kile kinyama ambacho kwa nyingi kimekuwa chepesi, min alibili, ikiwa ni ngamia, au albakari ya ng'ombe, au alghanam, au mbuzi, litatahallalu min ihramikum, ili mhalalike na ihram yenu, yani muwe na tahalul ndogo, mvue ihram yenu. Wala tulqu ruusakum wa au wala tahliku ruusakum, wala msinyoe vichwa vyenu, au taksurua, au kuvipunguza, hata yablugha alhadiyu almawdi alladhi yahillu fihi dhabhuhu, mpaka afikie katika eneo ambalo ni halali mnyama huyo kumchinja. Fa in kana mamnu'an min alharam, na ikiwa mmezuiliwa na kwenda kwenye haram, falyadhba haythu munia, amchinje pale alipozuiliwa, kama ilivyokuwa Waislamu katika suluhu ya Hudaybiyah. Wa in kana ghairu mamnu'in min alharam, na ikiwa hajazuiliwa na kuingia katika haram, falyadhbaha fil haram, amchinje mnyama huyo siku hiyo hapo katika haram, yauma nahari, ile siku ya kuchinja, wama baadahu min ayami tashriki, na masiku yanayofuata katika masiku matatu yale, au la sana ifanye ile siku ya yenyewe yaumu nahari ile. Faman kana minkum maridan, ama yule atakayekuwa ni mgonjwa, au bi adha min sha'r rasi, au kuna maudhi kwenye nywele za kichwa chake, kakumali, kama vile chawa, wanahwi, na mfano wake, fahalaka ra'sahu. Kule kwenye aya haikusema fahalaka, lakini mafuhumu ya aya moja kwa moja, manake atakayekuwa mgonjwa au ana maudhi kwenye kichwa chake, basi ndio akanyoa zile nywele kwa sababu ya hali hiyo. Ndio tafsiri imekuja fahalaka ra'sahu bisababi dhalika, kwa sababu hiyo alikuwa nayo. Fala haraja alayhi, si vibaya kwake yeye, lakini wa alayhi an yufdia an dhalika, ni lazima atoe fidia kwa jambo hilo. Imma bisiyami thalathati ayami, imma atafunga siku tatu, au bituami sitati masakini, ndo sadaka hiyo, au awape chakula maskini sita, min masakini alharami, katika wale maskini wale katika ile haram, au bidhabhi shatin, au achinje mbuzi, tuwazzau ala fuqarai alharam, mbuzi huyo ataenezwa katika mafakiri wale walio katika ile haram. Fa idha kuntum ghaira khaifina, Ikiwa nyinyi si wenye kuogopa, manake hakuna adui yote, mko vizuri. Faman istamtaa minkum bidai al-umra, yeyote atakaye sasa atakayepumzika kwa kutekeleza ibada ya umra fi ashhuril hajj, katika miezi ya hija, watamata bima haruma alayhi, na akastarehe kwa ambayo kwa kweli kwa mwanzo haramu haiwezekani, yani hakutakiwa kunyoa, hakutakiwa kumwingilia mkewe, kukata kucha. Sasa akayafanya hayo baada ya kufanya tamatu hiyo, min mahadhurat al-ihram, miongoni mwa mambo ambayo imekatoka katika ihram, ila an yahruma bil hajj, mpaka pale atakapohirimia, an yuharima bil hajj min ami, katika mwaka wake ule ule. Falyadhbaha ma tayassara lahu min shatin, achinje kile ambacho yeye kimepusika katika mbuzi, au yashtariku sab'a fi dhabhi ba'irin au bakara, au washirikiane watu saba kumchinja ng'ombe au ngamia. Mbuzi mtu mmoja na hawakumpata mbuzi, basi washirikiane watu saba wamchinje ng'ombe au ngamia. Fa idha lam yaqdir ala alhadi fa alayhi siyamu thalathati ayami, ikiwa amekosa kichinjwa hicho na yeye ni haji, amekwenda kupata ibada tukufu hija, amekosa mchinjwa wa mnyama huyo, basi ni afunge siku tatu, min ayami almanasiki badala minhu, katika zile siku za ibada ya hija kule afunge siku tatu. Wanazoni sana mpendekeza ajitahidi kama akishajua hana, afunge siku tatu kabla ile siku ya Arafa ambayo ni mlazimu awe katika uwanja wa Arafa, na siku ile akifunge na kwa kidogo mashaka sana, afunge siku tatu kabla ya siku ya Arafa ile, au afunge baada ya Arafa masiku tatu yaliyobakia ile mwisho, afunge hivyo. Kwa mpendekeza hivyo, ingawa ni haramu ayamu tashiriki, lakini kwa yeye itabidi lazima afunge sababu amekosa kichinjwa na lazima atoe fidia. Kwa hiyo lazima afanye ibada hiyo tukufu ya kufunga siku tatu akiwa Maka. Wa alayhi siyam saba ayami baada rujui, na siku saba baada ya kurejea kwake, ila ahli, kwa watu wake. Liyakuna majmuu al-ayami 10 kamila, itakuwa jumla ni siku 10 kamili. Dhalika atamatu maujubi alhadi, hiyo ni tamatu pamoja na wajibu wa kile kichinjwa, au siami lilajiz, au funga kwa mtu ambaye hawezi anil hadi kupata hicho kichinjwa, ameshinda, itabidi afunge. Wa huwa li ghairi ahli alharam, na hii ni kwa mtu asiyekuwa pale Maka, ambaye si mkazi pale, mima yuqimu qariban min alharam, ambaye anaishi karibu na ile haram. Wattaqullaha, na mcheni Allah tabaraka wa taala, bitibai ma sharaa, kwa kufuata sheria ambayo ameiweka, wa taadhimi hududahu, na kutukuza na kuheshimu ile mipaka yake ambayo ameweka Allah tabaraka wa taala. Wa'lamu, na tambueni, anna Allaha shadidul iqabi liman khalafa amrahu, tambueni ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu kwa yeyote atakayekwenda kinyume na maagizo yake au maamrisho yake. Min fawaidi alayat, faida ya aya hizi katika paragrafu hii 191 mpaka 196. Maksudul jihadi, malengo hasa jihadi katika Uislamu, wa ghayatu, na upeo wake, ja'alul hukmu lillahi ta'ala, ni kuweza kusimamisha utawala kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Waqatilu hatta la takuna fitna wa yakuna dinu lillah. Pakipatikana hivyo, dhulma, unyanyasaji, uonevu, ukandamizwaji vitakuwa havipo, kwa sababu watu wapo kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya nafsi zao wao. Pia wa izalatu ma yamna'u nasa min simai lhaqi wa dukhuli fi, kuondosha kile kizuizi ambacho wanacho makafiri kuwanyanyasa watu wasiamini, watu watakuamini wanaozuilia, na ni haki ya mtu kuamini, ape uhuru. Basi hivyo la kabakia kafiri hapigi vita Uislamu, hakuna vita kwake yeye. Lakiwa yeye sasa kafiri anapiga vita, anazuia watu, hapo Uislamu una nafasi ya kupambana naye mpaka aache hilo. Tarkul jihad wal maqsudu anhu, kuacha jihad na malengo ya jihadi, min asbabi hilaki umma, ni miongoni mwa sababu ya umma kuteketea. Ukiona Muislamu kwa nafasi yako, kila mmoja hawajibiki kwa ajili ya Allah duniani hapa, ili dini ya Allah isimame, hana nia wala hawajibiki, ameshajiangamiza mapema ili walelewe.
Kashajitia katika maangamizi mapema yeye mwenyewe na umma kwa ujumla. Li'annahu yuaddi ila dhufiha, inapeleka kudhoofu kwa umma huu wa Kiislamu, wa tamila adui fiha, na kumpa tamaa adui kuendeleza mambo yake anayofanya. Wujubu itimami alhajj wal umra, pia tunajifunza wajibu wa kutimiza ibada ya hija na umra inavyotakiwa. Liman shar'a fihima, kwa yule ambaye ameweka sheria katika ibada hizo tukufu ya hija na umra. Wajawazu tahallul minhuma bidhabhi yadi liman munia min alharami, na kujuzu mtu kuwa huru kutoka na vipingamizi vile vya hija au umra pale ambapo atakapokuwa amezuiliwa kwa kuchinja mnyama. Yule ambaye amezuilika asifike haram na alikuwa na nia kwenda kufanya ibada ya tukufu ya hija au umra, basi ili sasa ahalalike, atoke kwenye ile miko, awe huru kufanya ile miko, basi itamlazimu achinje mnyama halafu awe na tahaluli. Yule ambaye alikuwa na nia kwenda hija ameshanuia, amevaa ihramu, lakini akazuilika kwa hali yote ile, imaadui au maradhi, basi inamlazimu achinje ili kukaa salama na ibada yake ile ambayo alikuwa amekusudia kuifanya. Haya ndio maelekezo ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi Waislamu. Namalizia tena kwa kusema wallahi, hakuna maneno sahihi, maneno elekezi, maneno mazuri yenye kukonga nyoyo zetu kwa sisi tuwe watu bora katika dunia hii kama maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala hakuna. Kitendo cha kupuuza mwongozo huu ni sisi kujitia katika maangamivu hapa duniani kabla ya akhera, na akhera itakuwa ni zaidi. Kadhalika aladhab wal adhabu al-akhirati akbar, itakuwa ni sehemu ya adhabu hapa duniani, lakini adhabu ya akhera ni mbaya zaidi. Na anayetufanya sisi tuelewe mwongozo huu tutekeleze kama ulivyokusudiwa, si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kujua haki na kuifuata inavyotakiwa, na atupe taufiki kujua hii ni batili, na atupe taufiki kuiacha batili hiyo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.